Baada ya lile sakata ambalo linaendelea sasa hivi linalomhusu Chief GodLove na yale magari ambayo yalionekana kubebwa, huku msanii wake akionekana kuchukizwa zaidi na kujutia zaidi kwa kile ambacho kilikuwa kinaonekana, hatimaye bwana imeweza kujulikana kwamba yale magari yalikuwa ni ya nani. Dudu Baya amekuja kuweka wazi kila kitu na sababu ipi hasa ambayo ilipelekea Chief GodLove kuyapoteza ama yale magari yake kuweza kupokonywa, kwa sababu kiuhalisia, kwa mujibu wa kile ambacho alikuwa anakiongea Dudu ni kwamba yale magari alikuwa amepewa tu kwa ajili ya show off na vitu kama hivyo hapo hivi, so hayakuwa ya kwake wala hakuwa amenunua. Kwa hiyo kiufupi alikuwa anatumia magari, lakini yalikuwa ni magari ya watu. So finally kuna kile ambacho kilisababisha haya magari kuweza kuchukuliwa na pamoja na nyumba pia kuweza kuchukuliwa, lakini kuna sakata zito zaidi ambalo linamhusu Chief GodLove ambalo hatujaweza kulisikia likizungumzwa sana, lakini naamini huenda kadri muda unavyozidi kwenda basi mambo yanaweza yakawekwa wazi, kila kitu kikaweza kujulikana na kufahamika kwamba nini hasa ambacho kiko nyuma ya pazia kinachomhusu Chief GodLove. Lakini hasa hapa ngoja nikwambie kuhusiana na kile ambacho ameweza kuzungumza Dudu Baya kuhusiana na kwamba magari yalikuwa ni ya nani hasa na kwa nini aliweza kuyachukua. Before sijaanza kukwambia, naomba nikukumbushe muda wangu hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kusikiliza na kitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakuletea updates nyingi zaidi, unakuwa kwanza kuzipata hapa hapa on time. Sasa kama kawaida tunafahamu sakata ambalo linamhusu Chief GodLove billionaire mwenyewe sasa hivi yuko zake Kenya, na inasemekana kwamba huenda ikawa ngumu sana kwa Chief kuweza kurejea Tanzania. Na ukikumbuka kama unakuwa unakumbuka vizuri ni kwamba tangu alivyosepa Kenya hajawahi kurejea Tanzania, na mara nyingi amekuwa ni mtu wa ruti za Uganda, Kenya, Uganda, Kenya, lakini kwa Tanzania imekuwa ni kama vile kuna namna amehama fulani hivi, ijapokuwa amesema mengi kwamba jamaa kahama na zile gari zilikuwa zinahamishwa kupelekwa Kenya, lakini hayo yote inasemekana kwamba ni propaganda. Ishu kubwa iliyopo ni kwamba zile gari zilichukuliwa na mmiliki ambaye ndiye ambaye alikuwa amempa Chief GodLove hizo gari. Sasa kuhusu mmiliki ni nani, nadhani ndio kitu ambacho watu wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu zaidi kuweza kufahamu, lakini Dudu Baya akaja kutusanua na kusema kwamba kama ambavyo aliweza kufichua siri ya Mwijaku, basi atafichua na siri ya hawa wote ambao tunafahamu wamekuwa wakijiona wana pesa, wana maisha mazuri na vitu kama hivyo, ili kuhakikisha kwamba ana expose ile reality ya maisha yao ambao wanaishi sasa hivi. So akaja kufunguka na kusema kwamba Chief GodLove yale magari yote ambayo alikuwa nayo ambayo tulikuwa tunaona na bank nayo na vitu kama hivyo, yalikuwa ni magari ya bilionea Saidi Lugumi, na kuna sababu ambayo ilipelekea Chief akaja kuponywa yale magari. Nikurudishe nyuma kidogo, kama unakuwa unakumbuka vizuri, ni kwamba kulikuwa kuna ukaribu wa Chief GodLove pamoja na Saidi Lugumi 2025. Tuliona pia sometimes walikuwa wanaonekana pamoja, Chief akiwa ameenda ile sehemu ambayo huyu bilionea ana kituo cha kulelea watoto yatima, watoto wasiojiweza na vitu kama hivyo. Chief alikuwa anatembelea sana yale maeneo. Sasa inasemekana ule ukaribu pia haukuanza mwaka 2025, ile kipindi ambacho tunamwona Chief GodLove kuanzia tetesi za pesa za mbao na vitu kama hivyo, baadaye kuja kuwathibitishia watu ndio akatengeneza ukaribu na huyu bilionea. Kwa hiyo mwisho wa siku akawa anatumia vitu vya huyu bilionea, lakini pia kuna hata ile mijengo ambayo ilikuwa inaonekana ilikuwa ni mijengo ambayo of course ilikuwa kuandikwa jina la Chief GodLove ilikuwa ni geresha tu, lakini kiuhalisia ni kwamba njia pekee ambayo Chief GodLove alikuwa anatumia kuwapiga pesa ni kupitia ile namna yake ya nguvu ya jicho la tatu. Hivyo ndivyo ambavyo yeye alikuwa anapiga pesa, lakini yale mengine ambayo tulikuwa tunayaona ilikuwa ni show off tu na kuwavutia vijana ili mwisho wa siku aweze kuwapiga pesa katika ile kampeni yake ya kujiunga na nguvu ya jicho la tatu. Lakini kiuhalisia inasemekana kwamba moja ya sababu ambayo ilipelekea Chief GodLove magari haya kuweza kuchukuliwa ni baada ya kukosea sharti ambalo of course ilitakiwa aweze kulilinda mpaka 2026, lakini Mwijaku alilitoboa hilo pia. Lakini pia Dudu Baya akaja kuongeza kwamba Chief GodLove alikosea sharti kwa kuweza kudate na yule mtoto ambaye nafahamu ni Pipi Jojo, na alikuwa anamchukulia kama mtoto wake, lakini finally jamaa akapita naye. Hii ndio ilikuja kwa sababu kubwa sana ambayo ilimpelekea Chief GodLove akapoteza vile ambavyo alikuwa amepewa. Sasa maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki? Ijapokuwa ukiangalia inafikirisha sana kwamba sasa kama yeye alikosea masharti inakuwaje kuwaje, alafu aje kukunywa magari wakati alikuwa amepewa magari kwa show off na vitu kama hivyo. Unaona kama hai make sense, lakini huenda kuna connection ambayo ipo kwenye kodi iliyofichwa na hatuijui. Lakini tuambie kwa hiki ambacho umeweza kisikia, una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kimemtokea sasa hivi Chief GodLove? Kwa maana tumeona wanaandamwa zaidi na kusema kwamba kila muda wowote ukweli utawekwa wazi.
Na Chief atakuja kuaibika kwa kiasi kikubwa zaidi. Komenti yako ikihusika hapo chini utakomentisha sana, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.